Yes, bana, tuko bado mtaani tukizungumza na mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Jana tumepata sare ya goli 1-1, sare ambayo Watanzania tunaamini kwamba haikustahili ama hatukustahili kupata sare. Tuko na ndugu zetu hapa. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Charles. Natokea Arusha hapo. Sasa hii timu ya taifa bana. Timu ya taifa imezingua pakubwa sana. Yaani yenyewe inapata goli alafu inakuja inarizika na goli moja. Watu wako pungufu, tunacheza yani tunachezea kama si ndo tuko pungufu yani. Badala ni waongeze magoli ili tupate uhakika wa kushinda. Kwanza goli lenyewe kwanza lilivyotokea kimaajabu ajabu tu. Kona imepigwa, Daka akaenda akafanya vitu, goli likaingia. Pale vile ile iliuma, wakati tulitakiwa tushinde goli nyingi pale ili tuendelee mbele, tupate uhakika hata kuendelea mbele.
Yaani Zambia jana walikuwa washakubali kabisa.
Ah, washakubali sasa mabeki wao wenyewe kwanza walivyokuwa wanacheza kwanza. Walikuwa pale wameshani mabeki kwanza wale wazito, kuna kuwakimbiza ni wale ungewakimbiza ni wale hawawezi kukushika. Sasa wao wenyewe wakaanza sasa kucheza pasi za nyuma. Kidogo Mwamnyeto na yeye atuchome. Ila kipa ndio hivyo akasawazisha. Haya, ukiangalia huku pengine Baka alistahili goli kupewa man of the match kwa sababu alimshika Daka vizuri. Daka alishika vizuri hadi Daka akaamua kuamua upande. Kusema kweli ile game acha tu Tanzania ni wanazingua pakubwa sana kwa sababu yani wewe ukiangalia pale jinsi walivyokuwa wanacheza mpira, yani wanacheza mpira sana nyuma badala ya kuforce kwenda mbele. Na pale hivi watu wangeforce, yani wangeforce kwenda mbele pale hivi magoli yangekuwa mengi. Ila sasa wao ni kurudisha mpira nyuma. Kidogo hata Mudathiri alipoingia sasa wakaanza hata kucheza mbele kidogo na ule Morris Abraham. Ila Samatta na yeye alikuwa anaujua kweli. Watu wale mabeki wa Zambia walikuwa wanamuogopa Samatta. Sasa pale hivi Samatta angepewa mpira pale hivi ya control timu kuipeleka mbele, pale tungeshinda nyingi.
Hivi unatuonaje? Tuna mechi ya DR Congo. Wale Congo nimeona timu kabisa ile. Mechi inayofuata tutaweza kuwafunga kweli na kwenda hatua inayofuata?
Ah, kwa Kongo hapo hivi tuponi. Kwa Kongo hatuponi. Yaani kwa sababu kwa mpira waliocheza Kongo kwa Morocco, tuponi. Labda wao ni wabadili mchezo labda. Lakini wangekaa kile fulu kikosi hatutoboi. Sababu pale Vikongo kwanza wanacheza kwa umoja, wanaye morali kwanza ni wanacheza kwa umoja. Alafu wale yani hawataki kupoteza mpira kirahisi. Kama ukiangalia wewe umeshakelia mwenyewe huyo Wissa, huyo Mayele pale mbele pale. Kwa wale mabeki wetu wa Tanzania akina Mwamnyeto jinsi wanavyozingua sasa hivi. Hivyo utaona pale hivi kidogo tu Mwamnyeto kwanza kidogo tu kupewa pressure tu kidogo na Daka. Akanyang'anywa mpira akajifanya ameumia. Kutolewa nje akarudi. Sasa hapo hivi mabeki wa Tanzania kwanza ni wao wenyewe kwanza ni wanazingua. Pale hivi beki ndio muona anapiga kazi. Baka na ule Mohamed Hussein yule na huyo nani huyo Mnoga, japokuwa Mnoga anaye tekniki nzuri ila ndio hivyo ana speed ana mbio. Ndio hivyo.
Bana, asante sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ferguson.
Ferguson. Ferguson yule ambaye namfahamu Sir Alex Ferguson, ulichukua jina pale, ulidukua jina pale au la kwako ile?
Ah, ile la kwangu nimepewa na wazazi kabisa.
Bana, Stars jana tumecheza tumepata sare. Ya, najua Watanzania wengi sana wameumia. Wewe ile sare wakati unasawazishiwa ulijisikiaje?
Vibaya mno. Yaani haikustahili kwa Watanzania kwa sababu jana ukiangalia Zambia tuwaliingia kwenye mchezo wetu kabisa. Yaani jana game plan tulioanza nayo ilikuwa nzuri sana. Lakini kutokana na mbinu sijui za kocha, sijui ni wachezaji wenyewe walilizika. Yaani wakaamua waingie kwenye mkosi wa kikosi cha Zambia. Wakaanza kufuata mchezo wao. Ndio maana tukapoteza ile game. Lakini ilikuwa inastahili kabisa sisi tushinde kabisa ile game.
Sasa mchezaji gani ambaye kwenye mechi ya jana licha kwamba tumepoteza alama, hatujapoteza mchezo, tumepoteza alama mbili, tumepata alama moja. Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi jana?
Of course ni Amadi Baka. Alijitahidi sana maana makosa mengi yalikuwa yanafanyika na Mohamed Hussein, Mwamnyeto, lakini Amadi Baka alikuwa anafanya sana save. Hata Manula ni kumpa pongezi zake. Maana ameonyesha kiwango vizuri, amecheza vizuri sana.
Nafasi yetu ya kwenda hatua inayofuata ipo ama ipo ama ipo haipo?
Tumwachie Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Mungu tu asimame, maana bado ni nafasi yetu ni ndogo sana. Sababu ukiangalia wenzetu wana pointi mbili mbili, mwingine ana 4. Sisi ndo bado tuna moja, tuko chini sana, ni ngumu sana.
Naitwa Jackson.
Mr. Jackson, mechi jana ulitizama pengine Taifa Stars dhidi ya Zambia?
Nilitazama.
Nini kilikukwaza sana kwenye mechi ya jana?
Mi ambacho kilinikera kwa kweli ni namna ya uchezaji. Baada ya kupata lile goli moja, nilionekana kwamba wachezaji Waliridhika. Kwa wakawa wanachezea mpira nyuma nyuma tu, nafasi zote hawakuwa wanatafuta nafasi mbele, na ndio maana ikatokea dakika za mwishoni kabisa kaja kusawazishiwa goli.
Ulikuwa unatarajia pengine tunasawazishiwa goli? Ulikuwa unaona tukisawazishiwa goli ama ilikuja ghafla kwako?
Ilikuja kama ghafla, lakini ilikuwa inaonyesha jinsi tu ya uchezaji mpira ulivyokuwa unaenda, ilikuwa inaonyesha.
Nafasi ya Tanzania unaionaje? Tuna mechi na DR Congo ya mwisho wa makundi, tunaweza tukawafunga wale kweli na kwenda hatua inayofuata?
Inawezekana kwa sababu ni mpira, inategemea tutakavyojipanga siku hiyo. Huwezi ukasema kwamba tutashinda ama tutafungwa, lakini inawezekana, yote yanawezekana. Kushinda ama kufungwa, vyote vinawezekana.
Bwana, asante sana.
Asante kushukuru.
Naitwa Martin Muna, ni mwanafunzi wa Sauti.
Sawa, mechi ya Taifa Stars jana imemalizika tukipata sare goli 1-1. Yale matokeo uliyapokea vipi?
Matokeo ya mechi ya jana sijayapokea vizuri, kwa sababu mechi yenyewe tulikuwa tunategemea kwamba tungetoka na ushindi, lakini hatukufanikiwa.
Nini kimetukwamisha pengine siku ya jana?
Nahisi ni uzalendo. Wachezaji hawakuwa na ule moto ambao watu wengi wanatarajia. Baada ya kuwa na goli tulitegemea tupate zaidi ya pale, lakini hawakuonyesha kile ambacho watu walikuwa wanategemea.
Safari yetu tuseme imeishia hapo ama unaona nafasi ya Tanzania kwenda hatua za mbele zaidi?
Wakiongeza uzalendo, wakiweka taifa mbele, nafasi ipo kwa Kongo.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.